0-0, lakini performance ambayo umeonyesha ilikuwa iko vizuri sana. Unahisi wachezaji wako wamekifanyia kazi kile ambacho uliwaambia?
Of course yes, sisi tunacheza ligi daraja la kwanza, alafu huwa tunacheza nyumbani na ugenini. Mara nyingi hichi ulichokiona leo hapa ndio game plan yetu ya kucheza ugenini. Tulioheshimu Simba kama timu kubwa, unajua ni mabingwa watetezi wa ligi na ni timu bora na wachezaji bora. Kwa hiyo tukatafuta mbinu kwanza ya kwanza kuwaheshimu kwanza, alafu sisi tukae nyuma, wajaribu kucheza, tuzibe mianya, alafu tukipata na sisi badala ya kucheza ni ya kupeleka mpira tu mbele bila nini utaratibu wote, tucheze sisi ili tukawataki kwa utaratibu maalum. Ndio kitu ambacho tumefanya, tumefanikiwa. Dakika zote 90 tumeweza ku maintain, tumepata nafasi tatu za wazi, tumeshindwa kutumia, lakini all in all kwa sababu vijana wengi hapa bado yani wametoka kwenye ligi za chini. Hapo mchezaji mmoja tu ndo ambaye amewahi kucheza ligi kuu na daraja la kwanza, lakini karibu wachezaji wote tunaoona hapo hawajawahi kucheza ligi daraja la kwanza, ndio msimu wao kwanza. Hizi mechi nne ndio mechi zao za kwanza. Leo ndo wanacheza na Simba. Vitu kama vile pale vimetokea, magoli kama nafasi kama zile kupoteza ni vitu vya kawaida kwa wachezaji ambao ndio wanajifunza, ndio wanakuwa. Next time wakipata nafasi kama zile waweza kufanya vizuri, kwa sababu ndio tayari wameingia sasa katika kucheza kwenye ligi kubwa za juu. Kwenye ligi sijapoteza mchezo, nimeconcede goli moja kwangu, lakini mimi kwenye makundi overall ligi daraja ya kwanza timu yangu ndio inaongoza kwa magoli mengi. Sisi tuna magoli 10, yani magoli mengi kuliko timu zetu za 20 za shiriki daraja la kwanza. Lakini kuna kitu kimoja ambacho kifahamu, hao unaona wamekosa magoli mengi leo ndio ambao wamefunga hayo magoli 10 kwenye ligi daraja ya kwanza. Kitu cha msingi ambacho kipa ukiangalia wanacheza na nani? Walikuwa wanacheza na Simba. Wana temper ile kwamba anataka kufanya kitu kabla hajafanya, kuna expectation, mtazamo fulani anao kwamba akifunga goli leo kesho atamkaje, atakuwa nani? Ndio vitu vimetokea, lakini sio kwamba forward line yangu ni wabovu, na forward line nzuri sana, wanafanya kazi nzuri sana vijana, lakini leo imetokea ni mistake, tumepoteza nafasi tatu za wazi.
Kocha, huu ni mchezo wa kirafiki na timu hii ya Simba ni kubwa. Je, kwa nini kitu gani ambacho uliwafundisha wachezaji wako kabla ya kucheza mchezo huu?
Okay, sisi tulikuwa na tumeweka graph kwamba tutacheza mechi za level hii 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 mpaka kufika wakati wa ligi. Ilipofika wakati wa ligi, ratiba tulivyoleta tukaiona kwamba ratiba tutacheza mechi 4 alafu tutastop siku 21. Sasa timu imecheza imepanda pap, iko highest. Sasa una stop tena siku 21, unafanya nini? Tukasema ni lazima tupate mechi ambazo zina ni highest maximum, kama kucheza na Simba, kucheza na KMC, mechi kama hizi zitatusaidia kubaki katika kiwango chetu kile kile kuliko kucheza na timu za nyumbani Tanga. Ndio maana hiyo ndio sababu ya kwanza ya kuomba mechi na Simba na KMC. Ndio maana tumekuja hapa, tumeweka kambi, tunacheza na leo hapa na Alhamisi tutacheza na KMC. Lengo letu ni kubaki katika ubora ule ule ambao tuko nao, ambao tumeanza nao. Na namna ya kupata ubora ni kucheza kwenye timu ambazo zina ushindani wa hali ya juu, hali ya juu. Mojawapo ni Simba, ndio kitu ambacho tumekifanya. Kwa hiyo mbinu zetu hizi nasisitiza ndio mbinu zangu katika kucheza ugenini, nacheza hivyo, nasubiri mpinzani afanye makosa, mimi naenda kumwadhibu. Ndio ninachokifanya na nimefanikiwa leo katika hilo. Kwa hiyo all in all kwamba hivi ndivyo tunavyocheza, lakini grafu yetu ni kucheza mechi za ushindani zaidi. Ndio maana tukawachagua Simba na KMC. Na nafikiri tumepata mazoezi mazuri na tumepata kitu kizuri kwa mechi ya Jumapili na African Lion. Nafikiri tunaweza tukawa na kitu kizuri, japokuwa hatuchukui haya matokeo hapa kwamba ndio matokeo ambayo yataenda kutupa ushindi dhidi ya African Lion. Mechi ya African Lion ni nyingine na mechi ya Simba ni nyingine. Kuna approach tofauti ambayo tutakuja nayo, lakini all in all tunajiandaa kwa sababu ya huo mchezo.